Nikukaribishe msikilizaji katika makala ya aina yake. Hapa utapata kufahamu mengi. Hii leo tuangazie mfumo wa mahari India. Kwa nini wanawake huoa wanaume? Je, ni kweli wanawake India huoa wanaume? Katika jamii nyingi duniani, mwanaume huenda kwa wazazi wa mwanamke kutoa mahari na kuomba kuoa. Lakini nchini India mara nyingi ni kinyume. Familia ya mwanamke hupeleka mahari, huandaa harusi na wakati mwingine humshawishi mwanaume aingie kwenye ndoa. Leo tutachimbua historia ya mfumo huu. Ulianzia wapi? Nani aliurithisha? Wanawake je, wanasemaje? Na je, mfumo huu upo India tu au na sehemu nyingine? Karibu Daily Updates Online uweze kuhabarika kwa habari kemkem na makala mbalimbali zitakazokujenga na kukuacha na maarifa. Na kubwa unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe channel hii ili usipitwe na lolote. Kwanza tuangazie historia ya mahari nchini India. Mfumo wa mahari nchini India ni wa kale sana. Unaaminika ulianza karibu miaka 2000 iliyopita wakati wa jamii za Hindu Vedic. Katika kipindi hicho mahari haikuwa rushwa kwa ajili ya mwanaume, bali ilikuwa msaada wa mwanamke kutoka kwa wazazi wake, pesa, ardhi au mali aliyopewa kama sehemu ya urithi wake. Kwa kifupi, ilimaanisha tunaondoa binti wetu nyumbani, tunampa sehemu ya maisha yake ili aweze kujitegemea. Lakini kadri jamii ilivyobadilika, hasa nyakati za ukoloni wa Kiislamu na Kizungu, mahari ikageuzwa kuwa mzigo kwa familia msichana na mara nyingine ililazimishwa kama masharti ya kuolewa. Kufikia karne ya 18 na 19, mfumo huu uligeuka kuwa ukatili wa kifamilia ambapo familia mvulana walitaka pesa zaidi kama vile magari, majiko ya gesi, lakini pia na vyombo vya nyumbani. Na vipi kama msichana alishindwa kuleta mali hiyo? Unaambiwa alifukuzwa na kuteswa pia. Wengine walifariki kwa kile kilichoitwa ajali za jikoni. Hii ni kutokana na kipigo kikali na manyanyaso zaidi. Kesi kama hizi ndizo zilizoibua msururu wa maandamano kutoka kwa wanaharakati wa haki za wanawake huko India. Katika miaka ya 1980 hadi hii leo, wanawake wa India wamekuwa mstari wa mbele kupinga mfumo wa mahari. Vikundi kama Gulabi Gang na harakati mitandaoni kama Stop Dowry zimeibua mjadala mkali, huku baadhi yao wakisema, kwa nini sisi ndio tuuze familia zetu ili tuolewe? Na kwa nini ndoa inunuliwe kama bidhaa? Ni moja kati ya maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza sana. Sheria kali zimepitishwa India kupiga marufuku mahari, lakini unaelezwa bado katika maeneo ya vijijini na familia tajiri, mahari ni jambo la kawaida sana, hata kama halisemwi waziwazi. Je, mfumo huo upo India peke yake? Awali tuliuliza swali hili. Unaambiwa la hasha, mfumo kama huu hupatikana pia Pakistan, Bangladesh, Nepal na hata sehemu za Mashariki ya Kati. Lakini India ndiyo taifa linaloongoza kwa visa vya wazi vya shinikizo la mahari, huku takwimu zikionyesha maelfu ya wanawake huuawa au kujiudhuru kila mwaka kutokana na migogoro ya mahari. Hivyo basi, yaelezwa ya kwamba sio kweli wanawake wa India huoa wanaume, bali ni mfumo wa kihistoria, kijamii na kiuchumi umejenga picha ya ajabu inayowageuza wanawake kuwa wanunuzi wa wanaume. Hata hivyo, kizazi kipya cha vijana India, wanawake na wanaume, wanalipinga hili kwa nguvu zote kabisa. Mapenzi yanayozingatia utu, usawa na heshima yanazidi kuibuka na mfumo wa mahari unaanza kufifia. Kama umejifunza kitu kipya, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Je, unadhani ndoa inapaswa kuwa na gharama kubwa hivi? Hilo ni swali unatakiwa kujiuliza. Mimi ni Faraja Ulomi, tukutane kwenye simulizi zijazo hapa hapa Daily Update Online. Panapo majaliwa tutakutana tena. Kwaheri kwa sasa.